Na yanayojiri, tunayo makala ambayo atakuacha hoi mwishoni mwa taarifa zetu hizi. Naitwa Lofty Matambo, niko na mwenzangu Judy Kihumba akikutangazia kwa lugha ya ishara. Familia moja kutoka Molo, kaunti ya Nakuru sasa inaomba haki baada ya mtoto wao aliyepelekwa katika hospitali ya PCEA Kikuyu kwa upasuaji wa macho kupoteza meno kadhaa na kupata matatizo ya moyo. Karen Muthoni sasa yuko katika hospitali moja jijini Nairobi katika chumba cha wagonjwa mahututi. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi alifuatilia swala hilo na kuandaa taarifa moja ambayo ndo hii hapa twakuletea.
Karen Muthoni mwenye umri wa miaka 10 alidungwa jicho na mtoto mwenzake alipokuwa ameenda na mamake Martha Wanjiku kufanya kibarua katika shamba la jirani. Hali iliyolazimu familia ya msichana huyo kumpeleka hospitali ya Molo na baadaye kupewa rufaa kutoka hospitali kuu ya Nakuru hadi hospitali ya Kikuyu PCEA kwa upasuaji.
Huyo msichana wa hiyo boma akikata akadunga mtoto wangu jicho. So mi nilisikia wameshout, "Woi mam, kuja haraka." Nikafikiria labda ni udaku, ni kucheza wanacheza. Akashout mara ya pili, "Woi mam, si ukimbie." Nikaambia kijana wa huyo boma tukikuwa naye tukilima, hebu kimbia uangalie. Nikashikwa na mstuko. Akienda na mimi nikamfuata. Kufika kwa mtoto nikapata jicho inatoka damu. Nikajaribu kufungua jicho nikaona jicho imedungwa hii kitu ya black. So kutoka hapo nilitafuta motorbike tukaenda hospitali Molo.
Kulingana na mamake, Karen aliingia chumba cha upasuaji mwendo wa saa 10:30 na kuchukua zaidi ya saa 5. Hapo ndipo mama huyo alizua tetesi akitaka kujua hali ya mtoto wake.
Daktari wa surgery akaniambia mtoto tulimfanya upasuaji lakini hajaamuka vizuri. So tunafikiria tutampeleka ICU na hatuwezi tukamuingiza ICU kama hatujakwambia. Mimi swali niliwauliza, ninaweza ona mtoto wangu? Wakaniambia mtoto utamuona. Lakini nikaambia hapana, wacheni cha lakini kwanza niende nione mtoto. Wakanipeleka penye mtoto alikuwa. Nikapata mtoto ana convert akimwagaga mate.
Maji yalizidi unga. Hospitali hiyo iliamua kumpa binti huyo rufaa, suala ambalo familia wanahoji sababu ya maamuzi hayo.
100,000 ndio mtoto apelekwe na Nairobi Women. Nikamuuliza sasa saa 3 100,000 tunatoa wapi? Akaniuliza na isitoshe mpaka ambulance tutatoa 10,000.
Hospitali ya Kikuyu ilikomboa ambulensi kupeleka mgonjwa hospitali ya wanawake ya Nairobi. Wakiwa safarini, mama Karen aligundua kuwa mtoto wake hana meno mawili.
Tukiwa kwa ambulance, ile mask mtoto alikuwa amewekwa kwa mapua ikatoka. Kwa mdomo, ilikuwa imefunika mdomo ikatoka. Kutoka na meno ilikuwa nje, nikaona mtoto hana meno. So nilimwangalia nikamuuliza, hey, mtoto wangu, hauna jicho, hauna meno.
Alikula na kabisa kabisa kuku na chips, kuku kwota na chips, mtoto akala. Nikawaacha mimi nikaenda.
Ulimwona aking'ata na meno hivi kabisa ama?
Alikuwa akikula mtoto, alikuwa sawa.
Karen Muthoni Wanjiru sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi, sio tu kwa sababu ya jicho lililomtoa Molo, ila kwa sababu ya utepetevu wa daktari kutoka hospitali ya PCEA Kikuyu. Daktari anayejulikana kama Wanyonyi alimpigia mama Karen akitaka kuongea naye, maongezi ambayo tuliweza kunasa.
Ilikuwa nitaka nitapitia hapo baadaye leo. Alafu nitakupigia simu tuongee.
Ni sawa.
Okay, sawa.
Mbona nisikuje huko?
Si nilikwambia ukuje?
Oh.
Tumeongea.
Oh.
Kama utaweza kukuja? Kama unaweza kuja ni sawa.
Na baadaye daktari huyo akafika akiwa na mwenzake na kuongea na mama Karen kuhusu hali ya mtoto wake katika sauti tulionasa pia. Wanamwelezea kuwa sababu tete iliyompelekea meno ya Karen kung'oka.
Ni chuma ile knock teeth, they were weak.
Mkiweka.
Mpaka meno yote inakuwa weak.
So you know you are dealing with a locked jaw. Hii tumejifunga.
Hata baada ya kusafiri hadi kwenye hospitali hii ya PCEA Kikuyu, juhudi zetu za kupata taarifa kutoka wasimamizi wa hospitali hii iliambulia patupu, kwani walidinda kuongea nasi.
Niliweza kuwasiliana na msimamizi wa hospitali hiyo Joel Jamuri kupitia ujumbe mfupi, naye akanijibu nikinukuu, "Mimi nimesafiri na nitarudi kazini tarehe 28 mwezi wa Disemba, na pia daktari alishamwelezea mama wa mtoto kuhusu yaliyotendeka." Mwisho wa nukuu. Ni bayana kuwa hospitali hiyo hawana nia ya kubeba jukumu la utepetevu na hasara iliyosababisha kwa Karen, na anayeendelea kupiga moyo konde kutumia mashini katika chumba cha wagonjwa mahututi. Na sasa familia wanaomba serikali kuingilia kati, wakikadiria hasara ya matibabu na hata maisha ya mtoto huyo.
Sisi tunataka haki itende.
Tendeke.
Haki, sisi tunafuata haki itendeke na ukweli ya maneno tujue mtoto alifanya nini.
Tendeke. Mtoto alifanya nini?
Hiyo tu ndio tunajaribu sana sana kufuata haki itendeke.
Je, haki ya Karen Muthoni Wanjiku itapatikana? Siraju Rahman Abdullahi, KTN News.